Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha sana katika mashairi katika siku ya leo. Na shairi la kwanza ambalo ninaenda kuligani linaongelea kuhusiana na korona. Linasema hivi: Siku moja Bwana Yesu kaketi na wanafunzi hao wapate majibu yaletayo usahihi. Ni mwisho wao ulimwengu, na wao walifikiri yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Na Yesu kadadavua hali ya mwisho ilivyo, matetemeko na njaa, manabii wa uongo, magonjwa kila kukicha, vita visivyo ukomo. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Korona vuka mipaka, kuwakimbia Wachina, kuangamiza maisha ya hao walao nyoka, kushindwa kuizuia na sasa ina koroma. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Korona ina koroma mijini na vijijini, michezo kusimamishwa, shuleni hakukaliki, biashara kusimama, anguko la kiuchumi. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Kanisa nalo kufungwa, waumini kutikiswa, nayo maji kutakasa nyumba zote za ibada. Hofu yazidi kutanda kila kona ya dunia. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Simama ewe shujaa, ondoa roho ya woga na mpe Yesu maisha, tafukuza wako woga, makosa ataondoa, dhambi kuzisafisha. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Ataondoa kirusi kibaya kuliko korona, moyo ulio kamili hakika utaupata, chuki ya kweli ya dhambi kujaza yako maisha. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Hakika hii dunia siyo mahali pa kwetu, kila siku ni majanga, amani hakuna pote, na sasa itaanguka, haitasimama kamwe. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Kwa kweli twaisubiri paradiso ya milele. Wazee walosubiri wenye imani ya kale walitetea imani ili kuishi milele. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Mpenzi, ubarikiwe sana na hilo shairi ambalo lilikuwa likiongelea kuhusiana na korona, ambalo limeandikwa na Mchungaji Mbuti Zakayo Kusekwa.